Haya, tuanze sura ya pili. Tuanze kwa pamoja.
Tangu shangazi Dina aingie kwenye boma la Bi Makali, maisha ya Erina yalitwaa sura mpya. Ule uchangamfu wake wa kila mara, ile hamu yake ya kuamka asubuhi kufanya mazoezi kabla ya kutayarisha kiamsha kinywa, zile ibada alizokuwa akihudhuria kwenye mtandao kila alfajiri, ile desturi yake ya kuwaalika marafiki zake kujadiliana kuhusu mambo mbalimbali, vyote vilianza kupungua na hatimaye kuisha. Ile ibada ya kila alfajiri ndiyo iliyobakia. Mama yake aliyaona mabadiliko haya, alijilaani kwa kukosa uwezo wa kumwokoa mwanawe. Alishangaa kwa nini mume wake hakuwa amempigia simu kuhusu jambo zito kama hili. Mumewe alikuwa amemwambia kwamba angejifunza masomo kwenye vibarua vyake vya mjengo kuhakikisha kwamba wanawe wote, hata huyu binti yake, wamesoma hadi watakapotaka. Mabadiliko haya ya Dina yalimshangaza sana Bi Makali. Alitamani kuzungumza na mumewe, isingalikuwa hiyo shida ya huduma ya mtandao, angalikuwa amempigia mume wake simu. Hata hivyo, huko alikoenda mumewe kwa shughuli za ujenzi kulikuwa na tatizo la mawasiliano. Siku ambapo babake Erina alihitaji kumjulia hali mkewe, ilimbidi kutafuta mahali hata juu ya ambapo mawimbi ya sauti yangemwezesha kumfikia mkewe. Majuma mawili yalipita baada ya mazungumzo ya Bi Makali na Dina. Kwa Bi Makali, majuma haya yalikuwa kama karne moja ya dhiki na mashaka. Katika majuma hayo, Bi Makali alikuwa amekonda, nusura kubakia mifupa. Majirani waliyaona mabadiliko haya na kupigwa na butwaa. Hawakujua kilichokuwa kikimkosesha furaha mja huyu. Hakika jambo usilolijua ni usiku wa giza. Hata hivyo, hakuna aliyeupiga moyo konde kumuuliza Bi Makali. Walijiambia kuwa moyo wa binadamu huhifadhi mengi, ya heri na ya shari. Waliomba kuwa yale ambayo Bi Makali alikuwa akihifadhi moyoni yawe ya heri. Erina aliyaona mabadiliko katika maisha ya mama yake. Alimwonea huruma mama yake, lakini alijua kwamba hakuwa na njia ya kumwepusha mama yake bilauri hili la shughuli. Tangu shangazi yake aingie kiamboni mwao, mambo yalivurugika. Yale mazoea yake ya kuzungumza na kushauriana na mama yake kuhusu mambo anuwai yalipungua na kutishia kutoweka. Yamkini kilichobaki ni yale maamkizi ya maagano ya majira mbalimbali ya siku na pengine kauli moja au mbili za heri. Mama mtu alipiga dua kila siku kwamba huyo Dina asirudi hapo kumchukua mwanawe. Alitamani chifu wao apate ndege mmoja amwambie siri yake na Dina. Alitamani Erina mwenyewe apate ujasiri wa kuishtakia hali yake kwa chifu au mwalimu mkuu wa shule ya msingi. Aliwaza kwamba pengine hata huyo Erina alikuwa amewaambia ndugu zake huko chuoni kuhusu masaibu yake. Alitaka kumuuliza Erina haya yote, lakini uso wa Erina, kama alivyowaza Usiniulize ninawazia. Elina alingojea siku ya siku ifike, japo alijua kwamba mama yake aliona giza mbele ya maisha yake. Elina alikuwa amekata shauri kubadilisha kisa hicho kuwa. Kila asubuhi Elina alizoea kukaa kwenye kimeza chake cha kusomea ambacho kilikuwa karibu na dirisha cha chumba chake kidogo. Kando ya kimeza hicho palikuwa na kikabati. Humo alikuwa amehifadhi vitabu vya kila aina, si vya hadithi, si vya mashairi, si vya masuala ya mazingira na maliasili. Kila mara alipovitazama vitabu hivyo, machozi yalimtiririka. Aliona elimu yake kama ilianza kuzikwa katika kaburi la sahau. Alikuwa amejiambia kwamba angebeba baadhi ya vitabu hivi katika safari yake. Hata hivyo, hakuwa na hakika kwamba angepata muda wa kutosha wa kuvisoma. Alichojua ni kwamba hakuna binadamu, awe duniani au ahera, ambaye angeweza kumtenganisha na elimu yake. Akiwa pale chumbani mwake, alikuwa akiwatazama watoto wakielekea kwenye shule za msingi. Alijua kuwa hata wao walikuwa na matumaini ya kujiendeleza katika elimu na kuwa waja wa kutegemewa kama yeye. Alipowatazama aliwaona wakipiga soga kwa furaha na bashasha. Alijua kwamba walikuwa wakijadiliana kuhusu ndoto zao katika maisha. Ndivyo yeye na wenzake walivyokuwa wakifanya siku zote walipokuwa wakitoka au kuelekea shuleni. Alipozidi kuwatazama aliwahusudu. Yeye hakuwaonea kijicho. Hapana, aliwaona kama waliobahatika kuwa salama. Aliwaona kama wasioweza kujipata katika njia panda kama yeye. Alitamani kumwambia mmoja wao, alitamani kumwambia hata rafiki yake. Hata hivyo, alijiambia kwamba wakati wa kusema haya ungefika. Pamoja na haya, Elina hakuacha kuwa na wasiwasi. Maini yalimkatika zaidi alipoitazama barua ya mwaliko ambayo alikuwa amehifadhi kwenye bahasha ya hudhurungi. Mwezi mmoja ulikuwa umesalia kabla ya tarehe aliyokuwa ameagizwa kujiunga na shule ya upili ya Kileleni. Elina alikuwa ameambiwa na mama yake kwamba baba yake amemtayarisha kwa minajili ya kujiunga na shule. Hakuelewa vipi mtu ambaye alikuwa ameahidi kujitayarisha kumpeleka binti yake wa pekee katika shule ya upili angebadilika haraka kiasi hicho. Tangu hapo alikuwa msimamo wa baba yake. Hakuwa kinyonga. Elina alipowaza haya yote aliingiwa na wasiwasi zaidi. Alifahamu fika kwamba karibuni wenzake wangeanza kujiunga na shule za upili. Alijua kwamba walimu wake wangeanza kuuliza kwa nini yeye hajaenda shuleni. Akilini alimwona mama yake akiwaambia kuwa hakuwa na hela za kutosha kulipa huduma ya malazi katika shule ya bweni. Humo humo akilini aliwaona walimu wake wakijitolea kumlipia huduma hiyo. Siku zilizofuata Bibi Yakobe. Si kwamba Elina alitamani siku zisonge haraka. Hakika angependelea siku ziende kinyumenyume ili siku ya kuondoka Kabla ya kujiunga na shule ya upili ya Kileleni. Marafiki zake walikuwa wamekuja kumtembelea walipoona kwamba ameacha ile desturi yake ya kutangamana nao katika michezo. Waliona mabadiliko makubwa katika hulka ya Elina. Walijaribu kumuuliza kiini cha mabadiliko yake, lakini Elina alitabasamu tu na kuwaambia kuwa pengine ugeni wa shule ambayo alitarajia kujiunga nayo ulimtia kiwewe na kumkosesha hamu ya chakula. Asubuhi moja Bi Makali aliingia chumbani mwa Elina na kumkuta ameshika barua ya mwaliko kutoka shule ya upili ya Kileleni. Mshale wa huruma ulimfuma. Alijiona kama dalali aliyempiga bei mwanawe mnadani. Alitaka kumuuliza Elina kiini cha kuishika barua hiyo, lakini akashindwa. Uso una haya eti. Elina aliyasoma mawazo ya mama yake. Moyo ulimsukuma kumuuliza sababu ya kuingia chumbani mwake. Hata hivyo, akili yake ilimwambia asimuulize mama yake zaidi. Si kwamba Elina alikuwa anakuja kwa mama yake chumbani mwake. Hakika haikuwa mama kuingia chumbani mwa mwanawe. Hapa ndipo wawili hao walizoea kukaa wakati Elina alikuwa akifanya mazoezi mbalimbali ya shuleni. Mama mtu alikuwa akimsaidia kwa mengine, japo kwa kweli kiwango chake cha elimu kilikuwa cha chini. Alijitahidi kadiri ya uwezo wake. Baada ya kinyang'anyiro kikali cha mawazo, Bi Makali alipata ujasiri wa kuzungumza na mwanawe. Mwanangu, hali yako inanitia wahaka mkuu. Unajifungia chumbani humu kila siku, isipokuwa mara moja moja unapotoka kunyoosha miguu. Kila mara nakuona unajinamia na kushika tama. Unanihukumu mwanangu, unanikatakata maini, alisema Bi Makali. Elina alikunja barua aliyokuwa ameishika mkononi na kuiweka kando. Aliinuka kwenye kimeza chake cha kusomea na kumkimbilia mama yake. Wawili hao walikumbatiana, kila mmoja akilia kimya kimya. Mama, alisema Elina baada ya kipindi kirefu cha kilio cha kekeru, sikuhukumu hata kidogo. Sikuhukumu huku duniani wala ahera. Huenda unaona kwamba uamuzi wako unaniudhi. Hata hivyo, fahamu kwamba kosa hili si lako, ni kosa la umaskini. Kumbuka ulivyoniambia siku moja, alisema Elina, kisha akasita ghafla kana kwamba anataka mama yake amkamilishie kauli. Nilikwambia nini? Bi Makali aliuliza. Kwamba dau la mnyonge haliendi joshi na ng'ombe wa maskini hazai taji. Shangazi alikuja huku kwetu kwa vile alijua kuwa sisi ni wahitaji. Hakwenda kwa mjomba Bina wala kwa wengine. Watoto wao hawana haja ya kutumikishwa ili kuwasaidia kujikimu, alisema Elina, kisha akasita tena. Akaona akujie wewe mwanangu. Bi Makali akauliza, mama, hakuna mwingine? Akina kaka wamejiendea zao chuoni. Shangazi Dina ataogopa kuwakabili, alisema Elina. La, la, Elina, Bi Makali alipiga kwa sauti ya radi ambayo ilimshtua Elina. Alisita kidogo kisha akaendelea, sitakubali kukutumia kama mtaji. Mimi mwenyewe nimekata shauri kwamba mimi ndimi nitakayeandamana na Nitamrejeshea. Elina alimwambia mama yake, "Mama, hamna haja ya kuyarudisha haya. Mimi binafsi nilikubaliana na shangazi japo shingo upande. Huu ni mzigo wangu, nitaubeba, ila nataka nikuhakikishie kwamba siku moja mambo yatakuwa shwari, haidhuru itachukua muda gani." Kimya cha kaburi kilitanda baada ya kauli hii. Bi Makali alijihisi kama aliyeshindwa katika mchezo wa miereka. Alitaka kuipiga kauli ya mwanawe. Hata hivyo, Bi Makali alimjua mwanawe vyema. Hakuwa mtu wa kuyumbayumba. Msimamo wake daima ulikuwa imara. Alipinga uamuzi wa mwanawe. Juma la wanafunzi kujiunga na shule za upili lilikaribisha cha Mbeleni.
Kijiji
Aliyetazama kijiji hiki kwa mbali aliwaona waja waliokuwa na shughuli za hekaheka nyingi. Wapo waliokuwa wanaelekea kwenye masoko ya mifugo, wanaenda kuwauza fahali wao wa pekee ili wapate cha kuwawezesha kumudu malipo ya shule ya upili. Wapo waliomiminika kwenye maduka ya vitabu na sare wakiandamana na watoto wao
kuwanunulia kilichohitajika shuleni. Wengi
waliandamana na watoto wao kwenye hospitali na vituo vya afya ili kufanyiwa uchunguzi wa kiafya kulingana na masharti ya shule
walizokuwa wakijiunga nazo.
Alimradi kila familia yenye mtoto aliyekuwa amefanya tathmini
ya mwisho ya shule ya msingi ilikuwa
cha kufanya. Wanafunzi wenyewe walipigiana simu, wengine walipiga soga kupitia WhatsApp na kufahamisha hatua zao katika
kujitayarisha kwa awamu nyingine katika elimu yao.
Wengine walipigwa picha wakiwa na wazazi au walezi wao katika maeneo mbalimbali waliokwenda kununua vitu au kupata mahuduma mbalimbali. Walitarajia kuwaonyesha wenzao picha hizo watakapokutana. Wengine hata walitaka kuzituma kwenye kumbi za WhatsApp, lakini walichelewa. Wakati haya yote yakitendeka, familia ya Elina ilikuwa imejiimarisha kwa mtihani. Elina hakuwa anataka kuambia wenzake licha ya juhudi zao za kutaka kujua alichokuwa anatarajia kufanya. Wakati mwingine alitamani kuwaambia kwamba hata yeye alikuwa amejitayarisha. Aliwazia kujipiga picha mwenyewe akiwa kwenye lango la darasa akiwaambia wenzake. Lakini Elina hakuwa na moyo wa ulaghai. Daima alifunza nafsi yake kusema kweli. Ndugu zake Elina walikuwa wametoka chuoni kuja kumpa mkono wa taazia dada yao na kumsindikiza hadi shuleni. Furaha yao ilifikia nyongo walipopata habari kwamba baba yao hakuwa amewasili nyumbani kumtayarisha dada yao. Familia nzima ilishangaa. Baba mtu hakuonekana wala kutuma salamu. Uliobakia moyoni ni ule ujumbe ambao baba alikuwa amempa shangazi. Kulingana na shangazi, baba alikuwa ametoa idhini ya Elina kwenda kufanya kazi mjini. Baba mwenyewe, kama alivyoeleza shangazi, hakuwa na nguvu. Hayawi hayakuwa. Hatimaye, Jumatatu ya wiki ya Elina kujiunga na shule ya upili ya Kileleni iliwadia. Asubuhi ya siku hii Elina aliamka akiwa na moyo mzito kama nanga. Aliwaza kuhusu elimu yake. Aliwaza kuhusu baba yake. Alipowaza kuhusu baba yake, Nimevaa sare ya shule. Sijui nitamwambia nini. Siwezi kumdanganya kuwa sisi tutajiunga na gredi ya saba wiki ijayo. Hakuna asiyejua shule ya upili ya Kileleni. Herina alijisemea huku akisimama na kuanza kutembea kuelekea kwenye kile kidirisha cha chumba chake. Herina
Aliendelea kujisemea
hata kama shangazi hakutaka kumsaidia baba yangu, kwa nini hakumshauri anipeleke shule ya kutwa? Huko serikali inagharamia karo. Wazee wangu wasingekosa pesa za sare na masurufu. Hapa kitendawili kikubwa sana ambacho kinahitaji kuteguliwa. Kutoka kwenye kidirisha chake, Herina aliwaona majirani wake watatu wakivuta masanduku yenye magurudumu wakielekea kwenye basi. Walikuwa wamevaa sare mpya nadhifu. Alitamani angekuwa akiandamana nao. Alijua kwamba japo shule yake huenda ilikuwa bora kuliko za wenzake hao, hali yao ya maisha ilikuwa bora mara mia kuliko yake. Alitamani kuwapigia picha ili kuwaaga, lakini aliogopa. Hakutaka kuwaletea matatizo wazazi wake. Alitaka haya yote yawe siri hadi itakapofunuliwa fumbo la shangazi yake. Alitaka kumpa shangazi yake fursa ya kujirekebisha. Magharibi ya Jumatatu hiyo ilifika bila kupata mgeni yeyote. Moyo wa Bi Makali ulianza kutulia. Sasa aliyokuwa ameyadhania yangetendeka. Mwanawe angejiunga na shule kama wenzake. Alikuwa tayari kutumia kidogo alichokuwa nacho kumpeleka mwanawe shuleni. Kiakiba kidogo nilicho nacho kitatosha kumnunulia sare na kumtimizia mahitaji mengine madogo madogo. Baada ya kusajiliwa, mengine yatategemea tu polepole. Hawakusema wahenga kuwa riziki ya binadamu imo maishani mwake. Nani ajuaye? Pengine huyu babake huenda akatoka kwenye handaki ambamo amefukiwa na wakati. Akija hapa hapatakuwa na Dina wala rafiki yake Dina. Bi Makali alijisemea haya huku akiubangaiza kuku wake kwenye kizimba. Usiku huo, kwa mara ya kwanza tangu kuja kwa Dina, nyoyo za Herina na mama yake zilikuwa na nia sawa. Sala zao za jioni zilikuwa sawa, japo kila mmoja aliombea chumbani mwake. Rai yao kwa Mwenyezi Mungu ilifanana kama shilingi kwa pili. Wote waliomba kwamba shangazi Dina asirudi hapo kwao.
Haya, kwa hivyo babake Herina anafanya kazi gani? Ujenzi. Kumbe ndugu zake wako wapi wa kiume? Chuoni, si ndio? Ah, kumbe hata acha nisiulize sasa. Tuingie sura ya tatu.